Mimi ni shabiki wake, ni mtu ambaye ameipeperusha vizuri bendera yetu nje ya mipaka ya Tanzania kwa mpira wa miguu. Lakini kwa upande wa muziki nafikiri ilikuwa ni furaha sana kucheza dhidi ya rafiki yangu mshikaji mwana Ali, na kwa sababu na yeye ana namna yake anayowakilisha nchi kimataifa kwenye muziki wake. Hawa ni watu wawili wakubwa ambao wamekubaliana kuwa pamoja na wanatuunganisha na sisi wengine ili tuonekane kwamba tupo kwa ajili ya jamii yetu. Kwa hiyo nafikiri best moment ni kumpisha Mario afunge kwenye mechi hii ya leo, kwamba wewe nenda kascore ili watu wasicheke tena. Walikuwa wanacheka miwa ile Fito. Lakini mmeiona kazi ya Fito.
Kuna wakati timu Kiba mlikuwa mnacheza kama vile sio kitimu sana hivi, Alikiba kwa tafuta sana apate goli afunge.
Ali sanaa yake ni muziki. Unajua angekuwa anaimba off key kwenye muziki tungemlaumu. Mpira ni sehemu ya pili ya maisha yake, ni kama part time. Na ndio maana unaona kwenye tension kama hii ambayo kila mtu anasubiri aone anafanya kitu, zinatokea zile kona mbili tatu. Kwa hiyo alicheza vizuri, amecheza kwa wakati wake. No doubt ni mchezaji mzuri kwa sababu alishawahi kucheza ligi kuu na Coastal Union, tena Bakari Nondo ambaye amecheza against naye leo akiwa ni mchezaji pia mwenzie wa Coastal Union. Kwa hiyo ni pressure pia hapa na pale. So kwetu sisi kuhusu kucheza kitimu, kila mtu ana timu yake hapa. Tunakutana, tucheze, tufurahi. Ukikosea ndo furaha ya hii mechi. Yaani kwenye hii michezo ya charity kama watu wafahamu, ukikosea ndio watu wanatakiwa wafurahi kwa sababu hiyo michezo imeumbiwa hivyo. Au ukiwa nayo mali upatie, fanya vitu vya Ulaya Ulaya, watu wacheke, watabasamu, ndio charity ilivyo. Au muingize mtu mwenye kitambi, watu wacheke, waone anaweza kufanya nini, akigusa mpira ashangiliwe. That is how charity is. Lakini kuna muda mechi ilikuwa intense, ikawa sasa hapa kama Azam FC sijui namba ya kwanza, namba ya City, kikaumana, baadaye watu wakarelax, tukacheza mpira wetu. Kwa hiyo ni swala tu la kuwa na furaha.
Timu Samatta kama alikamia hivi leo.
Leo alikuwa anaitaka kufungwa kuzuri. Tumewafunga mechi mbili mfululizo hawa. Kwa hiyo ilikuwa lazima leo waje hivyo walivyokuja, lakini again congratulations, wamecheza vizuri sana.
Mara baada ya mchezo huu mnakutana kama wachezaji wa timu Kiba.
Yes, tukitoka hapa ni party over party after party in the party of all the parties. Tukitoka hapa kwanza kituo ni nyumbani kubadilisha, alafu tutaingia club mpaka usiku fulani hivi, kwa sababu leo ni kama tumeikodi. Timu Kiba na timu Samatta wote tunaenda kula shushu.
Kwa namna ambavyo mashabiki wameitikia mwitikio huu, nadhani kwamba lile lengo la kuchangia watoto ambao bado tutumie sana neno njiti, lakini ndivyo lilivyo. Unadhani lengo limetimia katika kuchangia huu mchango?
Definitely, I would say kwanza mashabiki wametimia na wamefurahi kwa sababu hapa ni Chamazi. Ni eneo zuri ambalo linatosha kwa capacity yake. Na ndio maana mashabiki wamekuja kwa ujazo wao wa kutosha, wamefurahia kile ambacho tulikuwa tumewaandalia leo. Again, kwa sababu asilimia 90 ya walioingia humu ndani kama sio 95 wamelipa viingilio, na lengo lilikuwa ni kukutana sisi pamoja ili kuwaleta watu watoe viingilio waende viende vikawasaidie hawa watoto ambao wanazaliwa na hilo tatizo. Kwa hiyo kwetu sisi tunadhani ni tukio ambalo limefanikiwa, na next time inshallah tutaanza kampeni mapema, kwa sababu mimi pia ni sehemu ya timu ya waratibu ya timu Kiba. Tutaanza kampeni mapema ili tuone tunapajaza vipi hapa mapema, kapiga pia za kutosha. Ikibidi tutakuwa na mnada wa wazi wa watu ambao wana uwezo zaidi, tuone ni kwa namna gani pia wanaweza wakatia mkono wao moja kwa moja. Lakini wadhamini wamejitoa sana na sisi na Watanzania kwa ujumla waliokuja kutusupport. Of course mashabiki wa Azam FC walikuwa wengi. So everyone was happy. Next time tutajitahidi zaidi, lakini mwaka huu tunahisi tumefanikiwa.
Kiwango cha soka unakizungumziaje leo?
Kiwango cha Abdul Suleiman Sopu yuko wapi kwanza? Sopu. Sopu. I don't see no Sopu, lakini amecheza vizuri sana. Mpaka inabidi nimtoe pembeni nimuulize, baba, tuna ugomvi? Mbona unakuja tu? Umeshafunga upoi, wenzao wakifunga wana relax. Lakini anakuja kama tuna ugomvi, utasema wamefungwa hao. But Sopu ni mchezaji mzuri, no doubt. Anacheza vizuri. Nafikiri mchezaji kujituma na kujiachia 100% kwenye mechi kama hizi pia zinamfanya ajisikie huru kwenye mechi zake zinazokuja, zinamrudishia confidence.
Hatutaona thank you kwa upande wa Abdul Suleiman Sopu.
Eh?
Hatutaona zile thank you, thank you, thank you zile tawala.
Hiyo thank you inategemea. Thank you inawezekana zipo au bado, ila lolote linaweza kutokea, lakini welcome ndo zinakuja, ni za moto sana.
Lini tutegemee kuziona?
Welcome possibly kabla ya, kwa sababu tunategemea kuingia kambi hapa pre-season, wachezaji wetu wanategemea kurudi Azam Complex Chamazi tarehe 3 ya mwezi wa 7. Baada ya hapo tutaanza kambi rasmi tarehe 4. Tarehe 9 timu yetu itasafiri kuelekea Tunisia, mji wa Tunis kwa ajili ya pre-season, na tutarejea Dar es Salaam tarehe 30 kwa ajili ya Azam Festival. Then tuko tayari kwa ajili ya ngao ya jamii na mechi za ligi kuu. Kwa hiyo kabla ya hiyo kalenda lazima kuna wachezaji watatambulishwa. Ndani ya hiyo kalenda kuna wachezaji watatambulishwa, na baada ya kalenda tunaangusha na dude lingine.
Muda gani?
Dude.
Wa Asas,
Bonge la dude.
Msimu ujao tutarajie ligi ya moto sana.
tafadhali sana nao kumradhi, tulikuwa tumewasahau, tunaomba msogee.
Ligi itakuwa ya moto sana. Nafikiri hatutakuwa wanyonge kama ambavyo timu nyingi ambazo zimetegemea zitakuwa wanyonge pia.
Uongozi wa Asas, Asa Pika, Azam, Rodi na uongozi wa Kipiti na madaktari wake, bila kumsahau Mr.
Obvious, kila mtu anategemea kufanya vizuri. Kwetu itakuwa changamoto kwa timu za juu kwa sababu kuna international competitions, kuna local tournaments. Ni vitu viwili ambavyo vinatakiwa uwe umejipanga vizuri, uwe umedhamiria na uwe kweli una watu ambao wana nia kufanyia hiyo kazi.
Alfred. Tafadhali sana kwa wale ambao tutakuwa tumewasahau, hivyo na kile ambao wamepewa, lakini pia ilikuwa kile kile ambacho nilichokuwa nakiorodhesha.
Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi.
Kwa niaba ya uongozi wa Azam hapa nakuwa nasimama mimi na kuwashukuru wote ambao wamekuja na kuunga mkono kile ambacho kilichokuwa tulikipambania.
Msemaji mwenzako Ahmed Ally alisema kwamba watafanya usajili ambao utapasua bahari, utakatisha umeme katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa Azam, je, mtafanya usajili wa aina gani?
Kikubwa tu hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu mkubwa na ni mmoja, inawezekana leo ikawa kwa wenzetu, lakini sisi hivyo basi tumefurahia maonyesho
Sisi sasa wa kwetu, wakati wa kwao unakata maji, sisi wa kwetu utarudisha maji. Na wa kwao ukikata umeme, wa kwetu unaunga umeme tena wa generator au solar, ambao watu watakuwa wanaishi bila matatizo, hawategemei hiyo grid.
kukimbiliwa ndugu zetu ambao wanathubutu kwa kile ambacho kimewasilisha.
Ni maisha rahisi sana. Wewe ukikata, sisi tunaunga.
Sogeni hapo tuje kumtambulisha mgeni rasmi wa shughuli hii
Ni utaratibu.
Sawa, tumalize na jambo moja.
hapa ambaye ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya tatu,
Ibwe, umekuwa na mashabiki wengi sana wanakufuatilia. Zungumza na mashabiki ambao wanakutazama muda huu.
Kwanza
ambaye anasogea katika jukwaa kuu na kumaliza shughuli hii.
nawapenda mashabiki kama kweli vile. By the way, tuna appreciate mashabiki wetu ambao wanatuunga mkono kama team.
Tulikuwa wasogee pale wahusika ambao waliambiwa wafanye kile ambacho nini kinaendelea.
Wafuasi wa kwangu binafsi recently walinipa followers milioni 1 Instagram.
Kumradhi, rais wa awamu ya nne
I appreciate that. Tunawaahidi kwamba tutawafanyia kazi ambayo wanapaswa kuendelea kuiona ili wawe kwenye mood ya kuendelea kutusupport.
DJ Fighter.
Lakini wasisahau msimu ujao tunawaahidi sisi Azam FC hawatashika tama, watakuwa wananyanyua mikono juu kushangilia ushindi na faraja ambayo wameikosa muda mrefu hapa Azam Complex.
Fighter.
Thank you.
Fighter.
Kubwa kwa wadhamini wengi waliojitokeza kwa wingi sababu hili jambo tunalolifanya sisi ni kusaidia serikali
Tuje kuwakilisha. Kijana amemmisi babu, jamani, msaidieni. Ndio, tupo kwenye michezo, tuvumiliane.
na sisi ndio wanajamii, kwani tusijitokeze? Yeah.
Lakini kipindi hicho nimeambiwa kwamba kwa yule ambaye atamaliza kupiga picha atakopo anampisha mwenzi wake ama wenzie, ili tuweze kuendelea na zoezi lingine.
Unaizungumziaje goli la Mayele? Surprise hapo kanichekesha sana.
Lakini pia taimu hapa hii ni zawadi kwa Samakiba, sambamba kabisa
Muda wote kaingia anyway, yeah, amenisurprise kwa kweli na nimefurahi sana
kwenda kwa mgeni rasmi kutoka kwa Samakiba na Doris Morrison Foundation, ndio hiyo hapo inaokabidhiwa.
Tutegemee nifuate msimu ujao tutakuwa kuna wasanii wengine. Wasanii waliojitokeza lakini waliojitokeza
Makofi tafadhali.
sababu pia na wao ni wanajamii, wana support. Yeah.
Hiyo ni zawadi kutoka kwa Doris Moren ndio ambayo imekabidhiwa. Zoezi linalofuata time hii hapa ni medali.
Sasa umesanda. Poa. Kumfunga Tundaman. Kachukua nikasave yani kapiga clean sheet. Kwa kweli mchezo wa leo ulikuwa na burudani. Burudani mimi nimefurahi. Japokuwa sikuwa katika kiwango changu cha umerogwa.
Sawa, nimeelekezwa kitu kimoja.
Ningekuwa nisingepita mlango ule.
Tulikuwa